Hali ya namna hiyo. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota kucheka usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa cheko lake ni la kutabasamu, yani kucheka kwako umetabasamu tu, yani hivyo una smile ndio umemaliza umecheka hapo, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba mambo yako yatakuwa mazuri, utapatwa na furaha na pengine yatatokea kama ulivyoyaona usingizini katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota kucheka usingizini, tunasema dhahaku fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa maiti anamchekea au anacheka, maiti anakuchekea au anacheka, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba maiti huyo yupo katika neema za Allah akifurahikia maisha ya akhera katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, hii ni ndoto yako, maisha yako. Ndoto yako ni kila kitu kwako. Usikubali kuitelekeza ndoto yako, usikubali kuitu